Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusogezea mawazo tofauti na badala yake kukusogeza karibu na kukupa vitu vitamu kabisa. Niko mimi Pacha Pachizo, niko na Pacha Rizo.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi chetu cha BT2.
Pacha Rizo, karibu.
Leo tunamzungumzia Marioo pamoja na Paula mtoto wa Kajala. Nasikia sasa tetesi tetesi kwenye mitandao huko, ana mjamzito Marioo anategemea kuitwa baba.
Okay.
Unalizungumzaje swala hili?
Alright kabisa, katika mitandao ya kijamii naona ukurasa wake katika Marioo pia ameweza kufunguka akasema mama kijacho, na badala yake tunaona tunaonyeshwa kwamba Marioo tayari sasa anaenda kuitwa baba.
Ndio.
Kwa maana hiyo watu wengi sana wameenda kucomment kupitia ukurasa wake ule wa Instagram. Naona sasa mambo yamekuwa ni mengi sana mjini, lakini pia tunaona utofauti mkubwa sana kwa Mwijaku vile anavyomulika Paula, anavyomulika Kajala, anavyomulika Marioo, na kuweza kumtania kidogo Marioo, kumwambia Marioo amesoma lugha, Marioo una lugha, wale watoto lugha utaona kama ni watoto wa Kitanzania au ni watoto wa TZ, lakini kumbe watoto wa nje, yani wanaongea lugha.
Maneno ni mengi. Ndio. Asante sana. Wa nje. Wa nje.
Tunaona pale Marioo matembezi yake anavyofuatana na Paula, lakini mamko yake pia naye hayuko nyuma, ameshirikiwa msafara.
Ndio. Ndio. Kwenye msafara.
Lakini pia unaweza kudondosha pia comment yako kupitia tukio hili, na unaweza kutuma comment yako kweli na mapenzi yao yatadumu ama watapata watoto wakakuishia na wajukuu.
Ndio. Sawa. Tunaendelea tu tudondoshe comment kwa wingi jinsi gani wamepokeleaje ujio huu wa Marioo na familia yake mpya inayokuja, mtoto wake. Langu jina Pacharizo.
Langu jina Pacha Pachizo, asante sana, shukrani.